Mtazamaji, idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko huko Narok imepanda na kufikia 13 jioni hii, huku watu 9 wakiwa hawajulikani waliko baada ya shughuli za uokozi kuiokoa miili hiyo kusimamishwa hii leo jioni. Kwa sasa shughuli hizo ambazo zinatarajiwa kuendelea hapo kesho zimesimamishwa kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Mashirika kama vile ya Msalaba Mwekundu pamoja na serikali tayari yamefika na yanaendelea kutoa shughuli za usaidizi. Watu 13 wamethibitishwa kupoteza maisha yao baada ya kusombwa na mafuriko ya jana mjini Narok. Hadi leo asubuhi wenyeji waliamkia kuendelea na shughuli za uokozi na kuitafuta miili zaidi katika mabaki ya uharibifu wa miundo misingi na hata katika kingo za mito. Kulingana na asasi zinazoendeleza shughuli za kuitafuta miili, mali ya thamani ya mamilioni ya pesa imeharibiwa kutokana na mafuriko hayo yaliyoletwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
The search and rescue mission is on. We have mobilized all our friends from outside the county. The county government is all around here working since last night. We have also called on our friends, the Kenya Red Cross Society, the National Youth Service, the national government represented by the county commissioner. We have mobilized all friends, and they are all here.
Tunasema pole kwa wale ambao wamepoteza maisha na wale ambao wamepoteza mali yao. Lakini pia tangu jana hatujaona national government wakikuja hapa, na ikifanyika visa zingine kwa kaunti zingine wanafika within an hour.
Hapo jana jioni, baadhi ya wenyeji walishindwa kufika majumbani mwao baada ya barabara kukosa kupitika sababu ya mafuriko hayo. Wenyeji walisalia kukodolea macho gharika hiyo na kukosa mbinu za kujisaidia. Ile dhana ya lawama pia haikukosekana hapa miongoni mwa viongozi wa kaunti ya Narok.
Kama wakaaji wa Narok County, wapi serikali ya juu? Kwa sababu hatuoni. Na mumeona mtu yote amekuja hapa?
Put our differences aside. Let's not take advantage of the floods. These floods have been there for years, and people should not be blaming the county government for the floods. Let's try and come and unite together, assist the people of Narok County.
Baadhi ya magari yalionekana yakiolea na kusombwa na nguvu ya maji na kutiririshwa hadi katika mito ya karibu. Kulingana na viongozi katika kaunti ya Narok, wameitaka serikali kuu kulichukulia tatizo hilo sugu kwa umakini na kuleta suluhu ya kudumu.
Also ensure that this is also an issue of climate change that has been brought about by destruction of forests and all that. We are happy with what they are doing, but we are saying let them finalize. Let them compensate people in the forest and let them vacate. But also, one thing we must know is this: as Narok people, planning of the town was also badly done.
The issue of perennial flooding, as you have seen happening in other parts of country like Budalangi and other parts of the country, is really more of a national function. So we are supposed to work with the two levels of government to see to it that this problem is finished once and for all.
Gavana Tunai amewataka wafanyi biashara wote wanaoendelea na shughuli zao katika mkondo wa mafuriko kuondoka mara moja kwa hofu ya kutiririka kwa mafuriko zaidi. Viongozi hao wameitaka serikali kuu kufikisha rasilimali zao sehemu hii iliyoathirika na kuendeleza shughuli za uokozi zaidi.